Kwamba ujumbe unasema Wagalatia msio na akili. Tusome andiko hili ambalo linabeba ujumbe wetu. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Bwana pesa sana. Sasa nikakwambia kwamba sisi ni wazo la Mungu, na yote ambayo unayaona yamefanyika duniani ambayo hayana asili ya mwanadamu, kwa maana ya kwamba yanatokana na wazo la mwanadamu, unayoona yote yasiyotokana na mwanadamu kwenye ufahamu wake ni wazo la Mungu. Unapoona milima, unapoona maziwa, ni wazo la Mungu. Unapoona ndege wanaruka angani, ni wazo la Mungu. Sasa nikakwambia kwamba unapozungumza wazo, chanzo cha wazo linatoka kwenye akili. Kwa hiyo aliye na wazo maana yake ana akili. Kama amewaza jambo lililo jema, maanake tunaiona akili yake iko sawasawa. Lakini pia kama amewaza jambo ambalo ni baya, tunaona pia akili yake haiko sawa, na ndio maana hata anachokiwaza hakiko sawasawa. Sasa twende hapa kwanza tuone katika kitabu cha Mwanzo kabla tujaendelea na andiko ambalo nimeweza kusomea hapo. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 na 27. Twende taratibu ili tuone kile ambacho Mungu amekusudia. Maandiko yanasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema. Kwa tunaona Mungu akasema. Kwa ile Mungu anavyosema, maana yake anasema mawazo yake aliyokuwa nayo. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu anasema yaliyo mawazo yake yanayotoka kwenye akili ya Mungu. Bwana pesa sana. Lakini tunaona wazo hili lilikuwa la Mungu peke yake. Lakini alipoamua kusema, tunaona anawaambia ama anawashirikisha aliyokuwa nao. Anawaambia tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana pesa sana. Maana yake anayasema yaliyo mawazo yake kuyapeleka kwa wale ambao alikuwa anawahusisha hapo. Bwana pesa sana. Na hapo alikuwa anahusisha manake ni ule utatu mtakatifu wa kwake, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa tunaona kwamba kumbe sisi ni wazo la Mungu, lakini wazo hilo limetoka kwenye akili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu anazo akili kama ilivyo watoto wake aliyotuumba, pia tunayo akili. Bwana pesa sana. Kwa hili ni wazo la nani? La Mungu. Unaona kwamba kumbe Mungu aliumba mbingu hii na vitu vyote ambavyo tunaviona alitumia akili. Bwana pesa sana. Haleluya. Bwana pesa sana. Unaanza kunielewa sasa? Kwa hiyo ni wazo. Sisi tumetokana na wazo. Kwa unaanza kuona kila chochote unachokiona chini ya jua kinafanyika, kimefanyika, kimetokana na wazo. Kimetokana na wazo. Na kama ni wazo, manake wazo hilo limetoka kwenye akili. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya somo hili, Wagalatia msio na akili, manake akili ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Mtu akikosa akili, manake Kuna upungufu wa vitu, havitokwenda sawa. Kwa nini? Amekosa akili. Akili ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Unanielewa sasa? Binadamu anaendeshwa na mawazo yaliyomo kwenye akili. Yaani mwanadamu unayemuona chini ya jua anaendeshwa na mawazo. Mawazo haya yanatokana na akili iliyomo kwenye mawazo haya yanatokana na akili ya mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mwanadamu anaendeshwa na mawazo yaliyomo kwenye akili zake. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu huyu kumbe anaendeshwa na mawazo yaliyomo kwenye akili zake. Hii ndio maana Mungu kabla ya kuumba mbingu aliweza kufanya maandalizi. Kabla ya kumuumba mwanadamu akaweka maandalizi kabisa ya huyu mwanadamu atakapokuja kuishi chini ya jua ataishi kwa mfumo upi. Mungu akaandaa mazingira hayo, na ndipo ambapo baada ya kuandaa mazingira hayo akamuumba mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Sasa unayoyaona yaliyoko chini ya jua ambayo tunayaona haya, yani yako mambo ambayo tunayaona hatuhitaji kumuuliza Mungu, lakini Mungu aliweka akili ambayo uko nayo ya kuweza kuyatumia mazingira haya na yote ambayo aliandaa kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana kwa akili hiyo hiyo mwanadamu anatambua kwamba majira haya ni ya masika, na kama ni masika basi ninaweza nikalima. Anaenda shambani, anaanza kulima. Hahitaji kumuuliza Mungu kwamba eti nilime. Akili yako inakupa tu kwamba kujua kwamba hivi sasa ni masika na ninapaswa niweze kufanyaje? Kulima. Haya yote ni akili ya mwanadamu inayofanya kazi, ama mtu anakuwa na wazo la kuweza kuingia shambani. Bwana apewe sifa sana. Kwa unaanza kuona akili ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu, kwenye yale yote ambayo tunayafikiria, zile ndoto tulizonazo, tunahitaji kuwa na akili. Akili hii iwe njema, lakini pia kupitia akili hii ndipo ambapo itoe mawazo yaliyo mazuri yatakoleta ufanisi kwenye hatima ya mtu, yatakoweza mtu huyu kuwa na wazo, na wazo hilo akifanyia kazi linaenda kumpa matokeo yaliyo sawa sawa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mtu asipokuwa na mawazo hawezi akafanya chochote. Lakini mtu yoyote aliye na wazo ama mawazo akachukua hatua, anaweza akafanya chochote na akapata chochote, kwa sababu analo wazo ama anayo mawazo. Bwana apewe sifa sana. Umeanza sasa kuelewa hapo, si ndio? Na kuchukua taratibu, na tuende taratibu tena na tena. Sasa turudi hapa. Paulo anasema hivi, anawaambia Wagalatia, Bwana apewe sifa sana. Anawaambia Wagalatia ya kwamba, turudi katika andiko letu sasa. Anawaambia hivi, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Enyi Wagalatia, anawauliza ni nani aliyewaloga? Manake aliyewaloga akili zenu. Enyi Wagalatia msio na akili. Bwana apewe sifa sana. Manake nimekwambia mawazo yanatoka kwenye akili. Sasa manake mpaka Paulo anasema enyi Wagalatia ni nani? Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Manake Paulo aligundua kwamba hata kuongea kwao wanaoyawaza, aliona kabisa akili yao ama akili zao haziko sawasawa. Hizi ni akili zilizologwa. Yale wanaoyasema yanatokana kabisa na watu ambao wamelogwa. Akili ya mtu ambayo isiyokuwa sawasawa. Yaani mawazo wanaoyazungumza Wagalatia kwa Paulo, aliona kabisa kwamba hawana akili. Pamoja na kwamba hawana akili, akili yao sio kwamba ni uchizi tu labda wa magonjwa, no. Lakini akili hii ambayo Paulo aliona ni akili ya mtu aliyelogwa.
Halo? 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 Si unaongea na mtu hapo? Labda nirudie tena. Yaani Paulo anawauliza hivi, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Manake Paulo anagundua kwamba akili hii si kwamba imechoka labda na majukumu, no. Si kwamba labda mtu amechanganyikiwa, ambavyo mtu anaweza akachanganyikiwa labda msongo wa mawazo, akawa akili yake si njema, akakosa afya ya akili kama ambavyo anasema leo. Lakini Paulo alichogundua kwamba akili ya watu hawa si kwamba wana msongo wa mawazo, si kwamba wamekosa afya ya akili, lakini kinachowasibu hawa watu akili zao ni watu waliologwa. Unaanza kunielewa sasa. Hapa akasema Wagalatia, kumbe inaweza kwa leo wakawa ni Wasukuma, lakini kumbe inaweza ikawa leo enyi Waha, ni nani aliye, enyi Waha msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Kumbe inaweza ikawa ni kabila lolote, kumbe inaweza akawa ni mtu yoyote, kumbe anaweza akawa ni mume, kumbe anaweza akawa ni mke, kumbe anaweza akawa ni mtoto aliyelogwa. Akili iliyo inafanya vitu ambavyo havitokani na mtu ambaye kama akili yake ambayo haijalogwa. Paulo anauliza ni nani aliyewaloga? Bwana pesa sana. Nikagundua kumbe wakati mwingine kinachomfanya mtu awe na mawazo ya ovyo ni aina ya akili aliyo nayo. Haleluya. Yaani mtu huyu anaweza akazaliwa akiwa na akili iliyo njema, lakini katika kukua kwake akili hii inawezekana katika makuzi yake ikaharibika, kwa sababu akili inaweza ikafundishika. Akili inafundishika. Akili pia inapofundishika, manake inapewa vitu. Bwana pesa sana, inajengwa. Kwa hiyo kwenye kukua kwa mtu inawezekana akakutana na malezi yasiyokuwa sawasawa, akili yake ikaharibika kupitia malezi. Lakini pia huyu mtu anaweza akaharibika kupitia aina ya makundi ya watu anaokuwa nao. Yaani akili yake inakuwa ni njema kabisa, kama ni baba akili yake ni njema, lakini sasa anapoanza kukutana na aina ya watu fulani ambao akili zao zina matatizo, unashangaa na yeye akili yake inaanza kuharibika. Na ikishaharibika, mawazo anayokuwa anayatoa ama kila anachokuwa anakisema, unaona kabisa si mawazo yaliyo mazuri. Kila ambacho kinywa chake kitakuwa kinanena vitu ambavyo unaviona no, hapana, mbona huyu mtu mwanzo hakuwa hivi? Kwa nini? Akili tayari imekwisha ingiliwa na virus, naweza nikasema. Sasa virus hawa wakati mwingine si wa kurogwa. Akili inafundishika kadri ambavyo mtu anakuwa kwenye mazingira fulani na anasikia vitu fulani fulani, akili inapokea. Baada ya akili kupokea, baadaye itaanza kuzalisha sawa sana kile ambacho imepokea kwa muda mrefu. Kwa hiyo itazalisha aina ya mawazo kulingana na akili imelishwa nini. Kumbuka akili kumbe nayo maana yake inapokea. Kama inapokea inakula, na inapokula basi inafanya uzalishaji wa mawazo. Ndio maana leo kuna watu walio wengi vyanzo vya matatizo walionayo ni akili yao. Akili inawezekana imerogwa kwa kurogwa, kama kurogwa ambako kupo, lakini pia wakati mwingine inawezekana akili hii katika makuzi, akili hii imekutana na aina fulani ya watu ambao si wazuri, akili zao haziko sawa sawa. Sasa kwa sababu mtu huyu ana kampani ya watu hao, anajikuta naye akili yake inaanza kuwa si sawa.
Akili inapoanza kutokuwa sawa, maana yake itaanza kuzalisha mfumo wa mawazo ambayo hayatakuwa mazuri siku zote. Ndio maana mtu anaweza akawa anaishi vizuri, labda tule mfano kwenye familia, anakwenda vizuri na mke wake, lakini unashangaa kama ni mwanaume anaanza kubadilika ghafla. Lakini katika kubadilika unaanza kufuatilia, unakuja kugundua aina ya marafiki alionao ndio ambao wamepelekea mtu huyu pengine awe hivi. Kwa nini? Manake amekuwa nao karibu, na hawa wamekuwa ni walimu ambao wamelisha akili yake vitu, maneno. Zeni huyu mtu baada ya akili yake kuanza kupokea na kuanza kuzalisha mawazo fulani, unaanza kuona mtu huyu anabadilika. Alikuwa sio mnywaji, lakini kwa sababu ana aina fulani ya marafiki na anaanza kuwa mnywaji. Alikuwa ni mtu fulani ambaye ni mwaminifu katika ndoa yake kabisa, lakini kwa sababu ya aina fulani ya watu waliokutana nao, ghafla huyu mtu naye anaanza kukosa uaminifu, naye anaanza kutafuta, ama marafiki wanamwambia, bwana, vunja ukimya, huwezi ukawa na mwanamke mmoja kama dada yako, tuangalie sisi. Kwa hiyo huyu mtu anafundishwa, akili yake inalishwa vitu ambayo hakuwa nayo. Baada ya hapo, kinachokwenda kuzalishwa, mawazo yake yanazaa kwamba inawezekana ukawa na mke then ukawa na cha pembeni. Kipato chako inawezekana ukakigawanya tu, wakati kipato hicho hicho wakati mwingine hakimudu hata kwa familia aliyonayo. Sasa aina ya huyu mtu alicholishwa na walioko karibu, akili ikapokea, inazalisha mfumo wa mawazo. Na mawazo haya sasa anapoingia kuanza kuyatendea kazi, ndipo ambapo tunakuja kuona kwenye matokeo ya nje. Aha, kumbe alichokuwa na kiwaza ni hiki, kwa sababu huyu mtu ametenda na wewe umeona. Lakini mchakato wa kile ambacho anakitenda, anakifanya kimetoka mbali sana. Akikwambia, anaweza kukwambia akili sikuwa nayo, ila fulani ndiye aliyenifundisha. Halo? Halo? Wagalatia msio na akili. Kumbe mtu anaweza akawa na akili, lakini pia asiwe na akili. Akili kumbe inaweza ikarogwa. Akili kumbe pia inaweza ikafundishika. Ikafundishwa mambo ya ovyo ama ikafundishwa mambo yaliyo mazuri. Akili inafundishika, akili inapokea, na kile inachokipokea inatunza, na baadaye inaanza kuzalisha mawazo yaliyo mabaya kwenye maisha ya mtu. Bwana pesa sana. Sasa tunapozungumza akili hii, Mungu aliumba kwa namna ya kipekee sana. Kuna akili ya darasani. Umeelewa vizuri? Yaani kama hapa sasa ghafla tukasema tunageuka kuwa wanafunzi hapa sasa hivi. Yaani na walimu wawepo na kozi tunaoisoma pengine iwe ya miezi 6 tusiende mbali, ama kozi iwe ya miezi 3. Katika kozi ya miezi 3 tunaofundishwa kutokuwepo na mitihani. Humu katikati yetu kuna watu watakuwa na akili ya darasani kwenye kile ambacho tunakisoma. Yaani akili yake iko active, anafanya vizuri kabisa, akili ya kwenye makaratasi kuandika yuko vizuri. Kama ni mitihani itatoka anapata 100. Performance yake inakuwa nzuri, manake anayo akili ya darasani. Kuna watu wana akili ya darasani wanafanya vizuri kabisa, lakini ukija kwenye akili ya maisha sasa, kwenye uhalisia, huyu mtu unakuta anazungusha, ana zero. Yule ambaye alikuwa darasani anapata zero, kwenye akili ya nje, maisha ya kawaida, anapiga 100, manake akili yake inafanya Kazi vizuri, mawazo ambayo yanatoka na kuyatendea kazi, unajikuta huyu mtu kama ni mafanikio haya ya mwilini kwa maana ya fedha, ana hatua kubwa sana. Lakini darasani tunamwona alikuwa hana akili ya darasani, lakini tukienda kwenye uhalisia wa maisha, huyu mtu ana akili ya maisha. Sio kama mtu unanielewa? Unanielewa vizuri? Na ndio maana wako watu ambao tumesoma nao, we shahidi, inawezekana darasani walikuwa hawafanyi vizuri, lakini baada ya kumaliza masomo tumekuja kwenye maisha ya kawaida, unamwona yule ambaye alikuwa hafanyi vizuri anafanya vizuri sana mtaani sasa hivi, na ana hatua kubwa sana. Manake anayo akili ya maisha ya kutafuta, ila akili ya darasani ilifungwa. Sasa kuna watu akili ya darasani inaweza ikawa njema, lakini akili sasa ya kuja kwenda kwenye uhalisia, kwenye maisha haya, namna ya kutafuta ikafungwa. Na kuna watu ambao akili ya darasani anayo, akili ya maisha ipo. Kumbe nikaanza kubaini, tunapojifunza kwa habari ya akili, ipo akili ya kumiliki jambo fulani, ipo akili ya biashara, ipo akili ya darasani, ipo akili ya mtu kuwa kwenye ndoa. Ndoa Biblia ikasema, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Manake mwanaume anaambiwa kuna akili ya fedha, ya kuzitafuta fedha, lakini kuna akili ya kuishi kwenye taasisi inayoitwa ndoa. Halo? Manake pia kuna akili ya kuweza kuendesha huduma kama hii. Manake sasa unaanza kuona kama mwanaume anaambiwa ishi na mwanamke kwa akili, kumbe iko akili ya kuishi kwenye ndoa, iko akili ya biashara, iko akili ya darasani, iko akili ya shambani. Tukitoka sasa hivi tukaenda mashambani, tunaweza tukafika kwenye ardhi moja lakini yenye wamiliki tofauti tofauti. Tuchukulie labda tumefika kwenye eneo ambalo lina ekari 20, alafu wamiliki pia wako 20, lakini haya mazao wamepanda labda mahindi tu. Utaona ardhi ni ile ile, na inawezekana ardhi ni ile ile kabisa, lakini unakuja kugundua mazao walipanda pengine mbegu ni ile ile, lakini mazao haya yanatofautiana. Yako ambayo yanaonekana yamestawi vizuri na mazao yatapatikana kwa wingi, lakini yako ambayo yanaonekana kabisa hapa mazao yatakuwa ni machache. Maana yake tunayemwona aliyefanya vizuri na mazao yake yako vizuri, ana akili ya shambani. Huyu mtu ana akili ya kilimo, na akili hiyo ya kilimo imebeba pia na akili ya biashara. Anajua nitalima mahindi msimu fulani nitauza, yani huko umchengi. Lakini akili nyingine ya kuja kufanya vitu vingine hana. Akili ya shambani anayo kabisa vizuri na anafanya vizuri. Manake hawa ambao mazao yao yako ovyo, ardhi ni ile ile, akili ya shambani pengine hawana. Na kwa sababu akili hii inafundishika, wakiamua kufundishwa kwa habari ya kilimo, kama wanataka wapate matokeo mazuri, wakatafuta mtaalamu wa kuwafundisha kwa habari ya namna ya kulima, akili yao italishwa vitu, itafundishwa, kwa sababu akili inafundishika, then watapata maarifa, wakirudi shambani watafanya vizuri sana. Kwa unaanza kuona akili ya mtu inaweza ikafundishwa, inaweza ikafundishwa lililo jema, inaweza ikafundishwa lililo baya. Sasa kila mwanadamu aliyoko chini ya jua tulipewa kutawala, tulipewa kumiliki, lakini hakuna mtawala yoyote aliyepewa nafasi ikiwa hana akili iliyo njema. Kama alianza kutawala na katikati ya utawala wake akaharibikiwa, manake mtu huyu atanyang'anywa madaraka, atavuliwa madaraka, watamtengua. Kwa nini? Akili yake sasa haiko sawa kama mwanzo.
Kwa hiyo hastahili kutawala, hastahili kuongoza. Kama kuna kitu ambacho tunakipambania, tunapambana kwenye maisha yetu kila siku kurudi kwenye Edeni ambayo kimsingi Mungu alituandalia, lakini kwa anguko la Adam na Hawa wakawa wameondolewa kwenye bustani ya Eden. Leo kila mwanadamu ili arejee kwenye ile Eden ya kuweza kutawala ambavyo Bwana aliviamuru, panahitaji kuwa na akili isiyorogwa. Panamhitaji mwanadamu awe na akili iliyotimamu ya kuweza kumfanya arejee kwenye Eden, kuyafanya makusudi ya Bwana kwenye maisha yake. Na ndio maana shetani ili kumwondoa Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden, aliloga akili zao, aliloga akili kwa kusemezana, kwa kusema na yule mwanamke. Akili ya mtu wakati mwingine ina uwezo wa kurogwa. Usifikiri tu uchawi, uchawi wa maneno. Mtu anakuambia vitu ambavyo sivyo, kwa sababu unasikia, akili yako inapokea, ikishakwenda kupokea inalogeka. Akamwambia eti Mungu ndivyo anavyosema, msile mti wa matunda haya. Akamwambia hapana, kilichoko hapa Mungu anajua mkishakula mtakuwa kama yeye. Mwanadamu naye anataka awe kama Mungu, achukue nafasi ya Mungu, akala. So manake akili ya Hawa ililogwa na shetani kwa njia ya kusemezana. Akili hii iliyokuwa njema hatimaye ikageuka ikawa ni akili isiyofaa, ikajikuta inafanya yale ambayo ilizuiliwa, yale ambayo Mungu alisema, na akili ikapokea kwamba hapa Bwana ametuzuia. Lakini baada ya kusemezana, kuruhusu mlango wa mazungumzo, kupokea kile ambacho kilisemwa na nyoka na shetani, akili ya mwanamke ikafungwa, ikafanya kitu ambacho Mungu alikuwa amezuia. Leo kuna watu tulio wengi tumekuwa wahanga, tunapita kwenye vitu vigumu sana kwenye maisha yetu. Kwa nini? Wako watu tuliowapa nafasi kwenye maisha yetu, wakasemezana nasi, wakatulisha vitu ambavyo akili ya mtu ikaenda kuvurika, akili ya mtu ikawa na virus. Matokeo ya yale ambayo mtu anayapitia yanatokana na mtu fulani, yanatokana na kundi la mtu fulani. Mtu unakuta anamshauri, ehe, we shoga, kama ndoa hiyo inakusumbua haeleweki, si uachike. Lakini huyo anayekwambia uachike, yeye yupo kwake. Haleluya. Kuna mambo lazima uwe na akili ya kuyachuja. Huyo anayeniambia, mbona yeye yupo kwake? Kuna vitu ambavyo ndoa kama imefikia, kuna hatari, dalili za uhai wa mtu kupotea, dalili ya uhai wa mtu kuuawa. Hapo sasa tunaona kwamba kuna hatari ya mtu hata kumwambia Bwana, hebu angalia namna nyingine. Kwenye maisha ya ndoa viko vimigogoro vya hapa na pale, kuopishana hapa na pale, lakini haviashirii hatari ya uhai wa mtu. Kama haviashirii hatari ya uhai wa mtu, inakuwaje mtu mwingine anakuambia utoke? Adam na Hawa wakatoka kwenye bustani ya Eden walipopewa kutawala kwa sababu ya maneno ambayo aliyasikiliza mwanamke, zeni akaleta kwa mwanaume, zeni wakajikuta wote wamekosea. Enyi Wagalatia msio na akili. Kumbe mtu anaweza akaanza akiwa na akili, lakini kadri anapopiga hatua akili ya kwake akajikuta asiwe na akili aliyokuwa nayo mwanzo. Chunguza kwenye maisha haya tulionayo, chunguza watu wanaokuzunguka, chunguza, unagundua kabisa huyu mtu mwanzo hakuwa na akili hii, lakini sasa hivi akili hii kaitoa wapi? Kuna sehemu, kuna chimbo. Asili yetu tuliumbwa tutawale.
Lakini nimekuambia kutawala kwenyewe huku ni lazima akili ya mtu iwe sawasawa. Lazima akili ya mtu huyu ijue kutenda sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka. Tunamaliza mwaka, tunakwenda mwaka mwingine. Bwana pesa sana. Kama kuna kitu ambacho tunatakiwa sasa, ama unatakiwa, ninatakiwa kukilinda sana, ni kulinda akili yako, kwa sababu mawazo ya mwanadamu yanatoka kwenye akili. Na ndio maana ukiangalia mfumo wa shetani sasa hivi vile anavyofanya kazi, anao mawakala wengi ambao anawatumia. Paulo akasema Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Maanake Wagalatia tunagundua kwamba wao wachawi ndio waliowaloga, wakawa hawana akili. Kwenye maisha tulionayo wachawi pia wapo, wanaloga watu wasiwe na akili ya kuweza kuyamiliki yaliyo mema. Wanaloga watu wasiwe na akili ya ndoa. Wanaloga watu wasiwe na akili ya maisha. Wanaloga watu wasiwe na akili ya kuweza kuhakikisha akili hii inawasaidia kuweza kuyamudu maisha haya tuliyopo chini ya jua. Kwa sababu maisha haya tunaoishi yanahitaji mtu mmoja aliye na akili, anayejua namna ya kuweza kwenda, namna ya kuweza kukaa na kuweka mipango na vitu viweze kutokea. Bwana pesa sana. Kwa unaanza kuona kama kuna kitu ambacho kanisa, wazazi, taifa linabidi lilinde sana ni akili ya mwanadamu. Napenda nchi moja sijawahi kufika, Saudi Arabia. Lakini waliofika wanasema, ukisoma pia kama ni mtu msomaji unaona ile nchi inalinda raia wake, inalinda raia wake. Ilichokifanya ili kulinda raia wake akili zao zisiharibike. Ukisafiri kwenye ile nchi, ukifika na smartphone kama hii, itakata ulimwengu wa kimtandao kuingia sijui WhatsApp, sijui wapi wapi, inakata. Mimi na simu wakati mwingine unaingia labda Facebook, lakini unaingia kwenye akaunti yako unakutana na vitu vya ajabu sana ambavyo vinaharibu akili. Ninajiuliza, ikiwa mimi mtu mkubwa hivi, mtu mzima, ninaona haya mambo mpaka ninawaza kwamba hivi dunia leo tunaenda wapi? Ikiwa leo mtoto tu wa la sita, darasa la nne ana simu kama hii, wakati mwingine mzazi hajui. Kwenye Facebook tu hapa vinaonyeshwa vitu ambavyo ni vya ajabu. Hivi vyote vimelenga kuharibu akili ya mtu. Simu hii unajiuliza, hawa watoto wanaozaliwa leo ambao wamekuja kwenye dunia hii ya utandawazi, wanapoanza kumiliki simu, wameandaliwa kumiliki simu? Kuna utaratibu ambao wanaandaliwa, kwa sababu kuna vitu vya ajabu. Mtu anaanza kumiliki simu, anakutana na vitu ambavyo viko nje ya umri wake. Hakuna mlango wa kufunga maovu kwenye hizi simu ambazo tunazimiliki. Ukifungua usioyataka unaletewa. Sasa ni wewe mwenye akili yako uchague, na kitaka hiki sikitaki hiki. Sasa je, wote tuna hiyo akili ya kuchagua hiki na kitaka, hiki sikitaki? Ukiwa na bando hapa unaweza ukasema nataka niangalie nini? Nataka kuangalia utupu wa watu, utagoogle hapa vinakuja. Lakini nchi zingine zilizoenda kama hizo nchi zimedhibiti mfumo. Kwa nini? Wanajua hivi vitu vitaharibu akili za watu. Na ndio maana leo maasi mengi sana, uovu mwingi sana vinavyotendeka. Kasoma habari moja, kijana mmoja amehukumiwa. Kwa nini amehukumiwa? Amebaka watoto 20. Mtoto mmoja akawa anaulizwa, kwa nini unafanya hivi? Anasema, anko, nani alikufundisha anko? Huwa ananipa kwenye simu yake naangalia. Sasa shetani Anafanya kazi katika kiwango kikubwa sana. Wakati mwingine kuna watu hatujalogwa kwa maana kwamba shetani na mawakala wake ama kwa njia za kichawi, lakini kuna watu, niseme kwa wingi, inawezekana tumerogeka na kilichoturoga ni huu utandawazi. Akili ya mtu haifanyi kazi sawa na vile inavyotakiwa. Kwa nini? Imekwisha kudhibitiwa. Na ndio maana ni rahisi mtu anatembea, lakini mawazo yake na fikra zake anawaza ngono tu. Huyu amerogwa. Kilichomroga ukimuuliza vizuri atakwambia nilipoanza kutazama mapicha fulani fulani, yani nikajikuta ni mtu fulani ambaye napenda sana mambo ya ngono. Kwa nini? Amelogwa. Na akishalogwa hapa, mapepo yameshaingia ndani. Kwa majini mahaba humo ndani ni lazima uyakute. Yamo humo ndani. Kwa nini? Amekwisha kurogeka. Kwa hiyo mtu kama amelogwa kwenye hili eneo hawezi akapiga hatua kwenye maisha yake. Atawaza ngono. Kila mwanamke anaopita mbele yake, kama ni mwanaume, atatamani tu awe naye, hata akipata fedha kiasi gani. Na zaidi ya yote, kama ataendelea kupata fedha, fedha hizi zitamuua tu, kwa sababu akili yake itamtuma kufanya anasa. Atafanya anasa, atafanya kila starehe, atakutana na kila aina ya wanawake, na mwisho wa siku magonjwa, na mwisho wa siku yani chochote tu, lakini atakufa. Sasa kwa kuzungumza kwa akili ya mtu kurogwa, kila mmoja kuna namna ambavyo amerogeka. Mwingine akipata 500 anawaza kunywa pombe, huyu naye amerogwa kwenye hilo eneo. Sasa wana wa Mungu, kwenye maisha yetu tuna ndoto za kumiliki, tuna ndoto za kutawala. Lakini kuja kugundua hapa, ili tuweze kumiliki, ili tuweze kuwa wakuu, lazima uhakikishe afya ya akili yako inakaa sawa sawa. Lazima uhakikishe akili yako isichangamane na vitu vingine ambavyo unakuta vinakuwa nje na mfumo wa kimungu ama vile ambavyo Mungu anataka. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Sasa Paulo anasema Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Wagalatia msio na akili. Mwanzo hawa walikuwa na akili, lakini Paulo akagundua kwamba akili walionayo si kwamba pengine imeharibiwa kwa kutazama mambo yasiyofaa, kama ambavyo tupo kwenye wakati wa leo, kwamba unaona kabisa akili ya huyu mtu si kwamba imelogwa, ila akili hii imelogwa na mitandao. Yaani unaweza kujua hii akili imelogwa na mtandao. Mwanafunzi mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji nisaidie, nikilala naota tu masuala ya mapenzi, akili yangu inatamani mambo hayo. Nikamwambia, ulianzaje anzaje haya mambo mpaka ukajikuta unafikia hivyo? Alianza kwa kufanyaje? Wanafunzi wenzako wanakuja navyo mule shuleni, wakiwemo mwalimu hayumo, wanaweka wanaangalia. Anasema hapo ndipo nilipoanzia. Sasa huyu mwanafunzi ni form 3, anaingia form 4. Unataka kuniambia anapokwenda na akili hii, mwalimu anapofundisha ataelewa? Na anakwenda mbali, mwanafunzi huyu anasema imefikia mbali zaidi. Nataka kuonyesha kwamba tunapozungumza kwa habari ya kurogwa, usiende tu kwamba kwenye huo uganga ushirikina. Kuna watu wamelogeka na vitu ambavyo hivi leo vya kimtandawazi. Anasema ikifika wakati mwingine hata mwalimu anaendelea, ninatamani nitoke niende kama ni sehemu ya chooni basi tu, yani nikafanye kinachowezekana ili basi ile shauku iliyoko kwenye mwili wake manaka imalize. Sasa angalia, huyu ni mtoto aliyefikia kwenye kiwango hicho, amelogeka, atafanya mtihani atamaliza, atafanya mtihani atapata matokeo. Ikiwa mwalimu anafundisha anawaza atoke aende akajichue. Akili hii imelogwa, imelogeka kwa eneo ambalo sasa ukija kuchunguza kwa watu tulio wengi, Kila mmoja kuna namna yake. Yaani unajikuta kuna engo fulani umerogeka, umekamatika. Hapa naambia ni nani ambaye amewaloga. Sasa leo Wagalatia ilikuwa ni uchawi, walilogwa kwa uchawi. Leo sisi uchawi umo, lakini na mambo mengine yamo ambayo yanatufanya akili zetu zisiwe sawa sawa. Mungu alipotaka kutembea na mtu kwa kiwango kikubwa, huyu mtu kwanza alimtenga. Kumtenga huku kwa maana nyingine, akili yake alitaka isipokee mambo mengine yasiyotokana na yeye. Alimtenga na jamii ya watu, akamweka porini, ama ni jangwani, ama mahali popote. Lengo Mungu alitaka mtu huyu aisikie sauti yake, akili yake ya huyu aliyemchagua ianze kupokea vitu vya kimungu, aujenge ufahamu wake, upokee vilivyo vya kwake, alafu zeni huyu mtu kwenye hiyo akili aanze kuwaza, ama akili izae mawazo yanayotokana na Mungu. Na ndio maana mtu huyu alipokuja kuanza kutembea mfano na Mungu, alifanya mambo makubwa sana. Kwa nini? Alitengwa na Mungu akamlisha vinavyotokana na yeye. Mfumo wake wa mawazo, fikra zake zilianza kuwaza yanayotokana na Mungu. Na ndio maana watu hawa kwenye Biblia walifanya mambo makubwa sana. Sasa tukitaka tutumiwe na Mungu kwa viwango vikubwa, tufike kule tunakotaka, tumuone Mungu, lazima kwenye eneo hili la akili ya kwako uwe makini sana. Vinginevyo itakuwa ni ile kawaida, unazungumza kawaida kibinadamu, na mwisho siku umri wako wa kuwepo chini ya jua utafika kikomo, utaondoka. Utafanya vitu kwa kawaida sana, utakwenda kwa kawaida sana. Ndio maana mtu yoyote aliyefanikiwa akili yake aliwekeza kwenye lile jambo ambalo lilimfanya afanikiwe. Kama ni mwanamichezo, angalia akili yake anaiwekeza kwenye michezo, anafanya mazoezi usiku na mchana. Akishafanya mazoezi usiku na mchana, manake akili yake, kwa sababu amewekeza kwenye hilo eneo, atafanya vizuri sana. Kama ni mwanampira anayecheza mpira, akiwa kwenye uwanja, unaona akili yake inakuwa inatoa mawazo kwa uharaka sana, na kila anachokitoa kinakuwa ni chema. Anahakikisha timu yake anaipa ushindi, kwa sababu hata aina ya mpira anaoupokea na aina atoe pasi gani, ni akili inayotoa wazo, nimpe nani alafu zeni ili aweze kutupa ushindi. Kwa hiyo unapoona mtu yote aliyefanikiwa aliwekeza mawazo yake kwenye hilo eneo. Na wakati mwingine ukitaka ufanikiwe zaidi kwenye maisha yako, lazima ukubali kujitenga, ukubali vitu fulani fulani kwenye maisha yako vipite mbali na wewe, alafu zeni uitengeneze kesho yako unaoiendea. Inawezekana mimi niweko hapa namaliza kuhubiri, alafu kuna mshikaji ananingoja hapa ananiambia twende kwenye kijiwe cha kahawa kwanza tukazipate zilizomo zilizojiri. Umeelewa vizuri? Siwezi nikafanya kama inavyotakiwa. Tayari akilini nikipeleka kwenye kijiwe cha kahawa inaenda kulishwa inayotokana na kahawa. Nakumbuka upande wote uliouchagua, ziwe pande 10 zinakupa taarifa. Kuna upande mmoja ambao utakuwa na nguvu zaidi na kuanza kuzofisha hizi pande zingine. Kwa hiyo masikio yako yakiwa mepesi kupokea chochote, kusikia chochote, haya masikio yatafikia mahali yanapenda kusikia taarifa fulani tu. Kwa kama ni grafi zitakuwa zinatofautiana kwa asilimia. Iko ambayo itakuwa ina asilimia 99, 90 ngapi ngapi, inashuka hivyo. Sasa wana wa Mungu, ikiwa tunataka tutembee katika viwango vizuri, ni lazima tuhakikishe mifumo yetu ya fahamu tunailinda, ili tuhakikishe kwamba kisifanyike chochote cha kuweza kukufanya ulogeke. Na ndio maana leo wako watu ambao unakuta kanisani ameanza vizuri, amesimama vizuri, lakini anapoanza kusikia taarifa za watu fulani ambao tayari shetani ameshawaroga, wamo ndani ya kanisa, anaanza kupandiwa vitu ambavyo si vizuri. Huyu mtu unakuta anaanza kurudi nyuma, ama pengine anaacha wokovu. Kwa nini? Alipandiwa vitu ambavyo si vizuri. Bwana pesiwa sana. Haleluya, haleluya. Paulo akasema Wagalatia sio kuwa na akili. Kumbe mtu anaweza asiwe na akili. Kama asipokuwa na akili, maana yake hawezi kuwa na mawazo yaliyo mazuri. Asipokuwa na mawazo yasiyokuwa mazuri, hawezi akamiliki chochote. Unapoona mtu ameharibikiwa, ananyang'anywa ufahamu ama akili ya hilo jambo. Kuna mambo kuharibika kwa maana kwamba Mungu ametaka yaharibike ili ampate mtu, ama iwe sehemu ya fundisho kwa wengine. Lakini kuna mambo ya mtu kuharibika kwa sababu amekosa akili ya kuweza kutawala kwenye hilo eneo. Bwana pesa sana. Kwa unapoona vitu vingi vinaharibika, ni kukosa akili ya kuweza kumiliki kwenye hilo eneo. Kama ni wanandoa, akili ya kuishi kwenye hiyo ndoa lazima iwepo. Ndio maana unakuta watu wengine kutofautiana kwao ama kuharibikiwa kwao ni lugha tu. Kwenye akili ya mtu inaharibika, then anachokuwa anakitamka kwake, kwa mwenzake, kwa mwenzi wao, unakuta kinapelekea mvurugano. Madharau yanakuwepo, yanazalishwa na nini? Na akili. Mawazo yanakuwepo hayo. Kwa huku kunakuja kupelekea kukosa amani kati ya hawa watu wawili. Na amani inapokuja kukosekana, maanake tayari kuna mvurugiko. Mwana Mungu, kumbe kuna akili ya fedha. Nilichogundua, kumbe kuna akili ya ndoa. Ndio maana mtu anaweza akawa na fedha asiwe na akili ya ndoa. Mtu anaweza akawa mtawala mkubwa, wapo kama unasoma historia, wako akina Mandela wamekuwa rais wa Afrika Kusini, rais wa kwanza, lakini kwenye eneo la ndoa hapo alizungusha, hakuweza kuwa na uwezo wa kumaliza vizuri, ingawa alikuwa mtawala, lakini kwenye ile eneo manake alipigwa chenga na shetani. So manake kumbe kuna akili ya kuyamiliki mambo. Manake tunapojifunza sisi hapa, ni lazima tuwe na ufahamu wa kumwambia Bwana, nipe akili ya kutawala kama ambavyo ulisema umetuweka duniani ili tumiliki na kutawala. So unipe akili ya kutawala, kutawala fedha, kutawala ndoa, kutawala chochote kile. Manake unakuwa na akili ya kuweza kuyabeba mambo hayo yote. Bwana pesa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Mungu, bila hivyo mwaka tu mwaka unaweza tukawa tunamaliza hatuna matokeo, kwa sababu umefungwa kwenye eneo la akili. Shetani anachokifanya ni kumfunga mwanadamu, na leo ana vitu vingi vya kumfanya mwanadamu amfunge, vingi sana. Wengine wamefungwa kwenye eneo la muda. Akili yake haijui thamani ya muda, hajui kama anaishi duniani hapa kwa muda, hajui kutumia muda wake vizuri. Kuna mtu hapa hajafanya kitu chochote cha maana tangu palipopambazuka akatoka kwenye kitanda chake. Mungu anampa pumzi ya bure ya kuyafanikisha aliyotakiwa kuyafanya duniani, lakini tangu asubuhi Inawezekana yuko anazogoa, apiga stori za huyu mtu, wamemaliza, wameweka faili hilo pembeni, anachukua faili la Mama Karunde. Mama Karunde nakwambia, yani maisha yake siku hizi nayaona kama vile anaenda kona kona hivi. Wanapiga ishi za Mama Karunde, na mwaka huu amemaliza, anatembelea Ndala, shoga analo, wanagonga. Akimaliza hapo anafunua ukurasa mwingine. Kama ndo wako nje ya nyumba umekaa kibarazani, walikuwa na faili la Mama Karunde, akapita mtu mwingine, wanamdakia tena yule, wanaacha faili ile, wanaanza kumpigia mpita njia. Hii akili ina matatizo, kwa sababu unapoyasema maisha ya mtu wakati ya kwako mwenyewe umekosa majawabu. Umeelewa vizuri? Yaani mtu anasema ya mtu mwingine, lakini ya kwako amekosa majawabu. Si utumie akili hiyo kutafuta majawabu kwenye maisha yako. Sasa unaweza kuona akili ya mtu imethibitiwa, imefungwa. Anazungumza mtu ambaye anapita njia ya Mungu. Hata mtu anayepita hata hajielewi, anamzungumza tu. Mpaka anaenda huyo. Na kuna wengine wakishakula ugali, wakishashiba, akili yao inawatuma kuchukua mkeka kwenda kibarazani. Kwa sababu kibarazani unakuta kuna njia inayopita watu wengi. Sasa wao pale ni kupotezea muda kumsema huyu amepita, angalia wigi lake limekaa kushoto kama vile limekata center. Sasa wigi na center kweli? Angalia nguo zake alivyovaa, hajameshisha, hajapendeza. Ni kazi yako hiyo. Unautumia muda vibaya, umefungwa kwenye ile eneo. Tunapozungumza akili ama kurogo kwa akili, kuna vitu vingi sana.